Kufuatia sakata la utenguzi wa aliyekuwa naibu waziri Wizara ya Katiba na Sheria ndugu Pauline Philip Gekul, habari hii ya utenguzi wake ilishika attention za watu wengi, na utenguzi wake ulihusishwa na video ya kijana aliyedai kwamba alifanyiwa unyanyasaji na kiongozi huyu, kama nilivyoeleza kwenye moja ya video hapo nyuma. Baada ya utenguzi huo, kiongozi huyu alikamatwa, lakini alitolewa nje kwa dhamana. Ninamnukuu ACP George Katabazi, RPC Manyara, aliyekuwa anazungumza kwenye kipindi cha Clouds 360 cha Clouds. Ninamnukuu akizungumzia sakata hili alisema, tunaendelea na uchunguzi wa swala hili na mahojiano yamefanyika na yuko nje kwa dhamana mbunge wa Manyara Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, hivyo bado tunaendelea na uchunguzi wa swala hili. Lakini aliendelea kwa kuongeza kwamba kuhusu kijana ambaye amejulikana kwa jina la Hashim Ali Filmon, mkazi wa Babati Mjini, aliyedai kufanyiwa ukatili na mbunge huyu wa Babati Mjini, mtumaini tu tutaendelea na uchunguzi, na uchunguzi unahusiana na mambo mengi mengi sana, kukusanya vielelezo, kuhoji mashahidi. Kwa hiyo tuwe na subira na kuamini jeshi la polisi kuwa tutatenda haki. Lakini aliongeza kwamba haki itatendeka kwa sababu familia, ndugu mhusika mwenyewe wana imani na jeshi la polisi na wana imani na mimi. Sasa kama wao wananiamini na mimi sasa sijajua watu baki ambao hawana imani, wakati watu wa karibu wana imani na mimi. Niwahakikishie kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara tutatenda kazi kwa kuzingatia haki, weledi na uadilifu na kuzingatia sheria za maadili ya kazi zetu. Watu wawe na subira na waliamini jeshi la polisi. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya ACP George Katabazi alipokuwa anazungumza kwa njia ya simu kwenye kipindi cha Clouds 360. Lakini sakata hili limewaibua Umoja wa Wanawake Tanzania, yani UWT, kutoka Chama cha Mapinduzi, ukisema kwamba ikiwa ni kweli tuhuma zinazomkabili kiongozi huo zikithibitishwa kwamba zina ukweli ndani yake, anatakiwa kuchukuliwa hatua stahiki na hatua hizo zichukuliwe na adhabu kali itolewe dhidi yake. Hii taarifa imetolewa na mwenyekiti Mary Chatanda. Unaweza ukamsikiliza hapa.
Umoja wa Wanawake Tanzania UWT unataarifu umma kwamba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za tuhuma zinazomkabili mbunge wa Babati Mjini Mheshimiwa Pauline Gekul kuhusu kumfanyia ukatili kijana Hashim Ali huko Babati Mjini mkoani Manyara. Sisi UWT tunazunguka nchi nzima kupinga na kukemea ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili. Hivyo tunapinga vikali kitendo hiki, na endapo tuhuma hizi za Mheshimiwa Paul Gekul zitathibitika, hatua stahiki zichukuliwe na adhabu kali itolewe dhidi yake. UWT haitavumilia kiongozi yoyote mwanamke atakayethibitika anafanya vitendo vya ukatili wa kijinsia, na tunasisitiza umuhimu wa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia viapo vyao, maadili ya uongozi na utawala bora. UWT tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM kwa maamuzi ya kutengua uteuzi wa Mheshimiwa Gekul kama naibu waziri wa Katiba na Sheria. Aidha, UWT tunaviomba vyombo vya dola kukamilisha uchunguzi kwa haraka ili kuleta imani kwa wananchi na kutoa pole kwa familia iliyoathirika.
Lakini pia katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda amesema kwamba tuhuma za kumfanyia ukatili kijana huyu Hashim Ali zimeshawafikia, lakini kinachosubiriwa ni hatua zile, taratibu na kanuni na suala hilo zifuatwe, na zitakapofika katika ngazi ya taifa watatoa taarifa na utaratibu lazima utafuata mkondo wake.
Swala lako la mbunge wa Babati, chama chetu kina kanuni, kina taratibu, na sisi ngazi ya taifa tunajua kwamba kuna mashine zinazoanza katika ngazi ya tawi alilotokea kwenda mpaka wilaya, kwenda mpaka mkoa, na pale itakapofika hatua ya taifa tutaweza kutoa taarifa ya kwamba nafasi nini kimetokea. Lakini kanuni zipo, tuna timu na mamlaka za nidhamu, lakini pia tuna watu wa maadili Kwa kama kuna jambo litakalobainika, basi taratibu zitafuata mkondo wake.
Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe YouTube ya Nac Media.